Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Tuko duniani kulingania dini.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wa sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Alhamdulillah. Ndugu watazamaji, kama nilivyoahidi, nimerudi tena kuwaletea kipindi hiki na ushahidi wa kuonesha katika vitabu ya kwamba Bwana Yesu hakutumwa kwa watu wote ila kwa wana wa Israeli peke yake. Tutakwenda moja kwa moja kwa maandiko. Mimi nikitaja, ukiwa na kitabu hapo hapo utasoma na utafahamu, ili twende moja kwa moja na one by one mpaka katika haya hizi, na wewe upate kusoma na kuelewa. Ya kwanza kabisa, kuna utabiri ambaye umetolewa na Nabii Zakaria. Nabii Zakaria alikuja akasema, hapo ni kabla hata Bwana Yesu hajazaliwa. Nabii Zakaria akasema, furahi sana, katika Zakaria 9:9, usije ukapotea njia. Zakaria 9:9 inasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako, tazama mfalme wako anakuja kwako, naye hana haki, naye hana haki na uokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mtoto wa punda, mwana wa punda, mtoto wa punda. Hii ni utabiri wa Nabii Zakaria. Anasema piga kelele usiache, e binti Sayuni, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele usiache, e binti Yerusalemu, kwa kuwa mfalme wako, mfalme wako hapo Yerusalemu. Shika vizuri sana, hapo Yerusalemu atakuja kwako mfalme wako, naye ana uokovu, naye ni mnyenyekevu, naye amepanda punda, naam, mtoto wa punda, punda mtoto wa punda. Katika maandiko utasoma utaelewa zaidi. Naam, na Bwana Yesu alipozaliwa, tutaangalia katika maandiko kweli alipozaliwa kama huyu Nabii Zakaria alivyotabiri, ilikuja ikawa ni sawa au haijatokea? Hili tujue sasa, si yeye. Tunakwenda katika Mathayo 1:21. Mathayo 1:21 inasema, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Umesikia vizuri? Inasema naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake, sio watu wote, watu wake, watu wake na dhambi zao, si watu wote na dhambi zao, watu wake na dhambi zao. Kwa maana hiyo ni kuonesha Bwana Yesu wakati atakapokuja atakuwa na watu wake, si watu wote. Usaidi unakataa, unaonyesha atakuwa na watu wake, si watu wote. Ingelisema kama ni ulimwengu mzima au watu wote, atazaa mtoto nao utamuita jina lake Yesu, naye ataokoa watu wote na dhambi zao. Lakini inasema ataokoa watu wake na dhambi zake. Nafikiri tunaelewana. Ataokoa watu wake na dhambi zake. Tunaendelea, tunaangalia maandiko. Tukienda katika hiyo hiyo Mathayo 21:1, hiyo Mathayo nayo kama nilivyokuambia utabiri wa Nabii Zakaria hapa ndio unatimia, kwa sababu bado inaendelea kusema akija atazaa mwana, atazaa mwana, mwana naye ataokoa watu wake na dhambi zao. Sasa ile ile ya Nabii Zakaria inatimia hapa. Hata alipokaribia Yerusalemu, wakati alizaliwa, akaja akakaa, akaendelea, akaendelea, akakua, akaanza huduma ya dawa au kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, na yeye akawa na wanafunzi wake au watumizi wake aliokuwa amewachagua wa kuandamana naye. Kama vile unajua huwezi kuwa peke yako mpaka uwe na wenzako ili kufanya kazi fulani, mpaka uwe na wenzako. Sasa hapa ikawa imefikia wakati wa yeye kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, akawa na wanafunzi wake kama tunavyoambiwa 12. Hao wanafunzi 12. Hata alipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, katika mlima wa Mizeituni ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili, akawaambia, endeni mpaka kijiji kile kinachowakaribia, mtampata punda amefungwa na mtoto wa punda amefungwa, mfungueni mniletee. Na yoyote akiwauliza, mwambie Bwana ana haja naye, naye hatawaruhusu, mtaniletea. Sasa hapo ndio utabiri wa Nabii Zakaria unatimia. Kweli aliwatuma wanafunzi wake wawili, wakaenda wakamchukulia ile punda, wakamletea punda na akapanda punda. Na alivyopanda punda, ukiendelea mbele huko utasikia inasema Hosana, Hosana, ewe, hivyo hivyo na kuendelea mbele. Mimi nakutolea usaidi tu, utasoma mwenyewe, utajua kweli hakutumwa kwa watu wote mbali kwa wana wa Israeli. Hapo Bwana Yesu akawa anapanda punda sasa. Na tunaendelea, tunakwenda katika Mathayo 10:5. Hii yote ni ushahidi ya kukuonesha Bwana Yesu hakutumwa kwa watu wote mbali kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu akiwa na wale wanafunzi wake walikuwa wanajulikana kwa lugha ya Kiarabu Thenashara. Wale Thenashara 12. Bwana Yesu katika Mathayo 10:5 anasema hivi, hao Thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema. Alikuwa nao, lazima awaambie, lazima awape maagizo kwenda huku na huku au fanya hivi na hivi. Bwana Yesu akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende. Sikizeni wanafunzi wangu, katika njia ya mataifa msiende, katika njia ya mataifa msiende, wala Katika njia ya Wasamaria, katika miji ya Wasamaria msiingie, wala katika miji ya Wasamaria msiingie, msiingie, mbali endeni katika, waendeeni kondoo waliopotea wa nyumba wa Israeli. Anawaambia nyumba ya Wasamaria wasiingie, miji ya Wasamaria wasiingie, wala wasiende katika mataifa. Bwana Yesu amewakataza wale wanafunzi wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakutumwa kwa watu wote. Kama ingelikuwa ni watu wote, angeliwaambia nendeni katika mataifa yote mkawaambie, lakini alikataa. Aliwaambia katika njia ya mataifa msiende, na miji ya Wasamaria msiingie, waendeeni kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa sababu alitumwa kwa wana wa Israeli, ndio sababu na yeye akatuma wanafunzi wake wawaendee Waisraeli wale waliopotea potea. Na kupotea kwa hao wana wa Israeli si kwamba walipotea kivingine, walipotea namna hii katika Matendo 11:19. Matendo. Nayo Matendo inasema hivi: basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki, waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotokea, kwa sababu ya dhiki iliyotokea wakati wa Stefano na mambo mengine, anawaambia kwa sababu ya ile dhiki waendeeni wale walio wa nyumba ya Waisraeli peke yake. Sasa wale waliotawanyika kwa ajili ya ile dhiki iliyotokea walienda hivi wakaenda hivi. Sasa ndio wanawaambia waendeeni hao wana wa Israeli peke yao, msiendee, msihubiri hili neno katika nyumba zingine au kabila zingine, ila ni kwa wana wa Israeli peke yao wale waliopotea kwa sababu ya dhiki ile ya Stefano au mtafaruku uliotokea wakati huo. Ndiyo sababu Yesu anasema endeni na msiongee au msihubiri hili neno kwa kabila nyingine, ila kwa wale kabila za wana wa Israeli waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotokea. Sasa hapa pia bado anawakataza, anazidi kuwakataza wanafunzi wake. Angeliwaambia nendeni mkahubiri kwa kila watu wote, yani nendeni kwa watu wote, lakini hapa anakataa. Hapa anawakataza wanafunzi wake. Nadhani nakupatia hii kidogo, ewe msikilizaji mwenzangu, sitaki kukupatia nyingi ili ukorogeke. Hapana, nakupatia hiyo kidogo, inshallah nitakumalizia hiyo ingine ya mwisho, naye utakuja pata kweli Bwana Yesu hakutumwa kwa watu wote, mbali kwa wana wa Israeli. Kitu nakukumbusha, usisahau kukomenti hapo na hayo mengine, kwa sababu kipindi chetu bado kinaendelea. Nitakuletea ushahidi, bado ushahidi huko, nitakuletea ushahidi mwingine wa kuonesha Yesu hakutumwa kwa watu wote, mbali kwa wana wa Israeli. Utamsikia hata Yesu anakukataa. We ikiwa unaegemea Yesu alitumwa kwako, utaona hata Yesu anakukataa na atakukataa kabisa, kwa sababu hayo yanakuja, hayo yanakuja, ushahidi ule unakuja ni moto kabisa, ni moto kabisa huo unakuja. Ndio utafahamu kweli Bwana Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli peke yake. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah.